Lakini mtoto mwema anapatikana ndani ya ndoa. Mtoto mwema anapatikana ndani ya ndoa. Utakayenipa ambaye ni mtoto. Mtoto kishaingia katika tumbo lako unahitaji maandalizi. Mtoto haandaliwi baada ya kuzaliwa, mtoto anaandaliwa bado angali tumboni. Mtoto anapokuwa amepewa uhai katika tumbo lako, mimba ina miezi 4, Mungu anashusha uhai katika nafsi ya mtoto akiwa tumboni. Chunga sana asioni kibaya kutoka kwako. Hapo ndipo kuna madhara ya watoto. Anapopewa uhai anaona na kusikia. Kile utakachokifanya ndicho anachokichukua. Lakini leo eti mama kwa sababu mimba yake imependa chakula fulani, basi analia jikoni, anakaa na dokoa dokoa, unamfundisha wizi na uroho. Usipende kusema uongo unapokuwa mjamzito, mwanao atarithi tabia yako mbaya. Shukrani. Usipende kuwa na tabia yoyote chafu, mtoto anakuona. Lakini mtoto hataki magombano ya baba na mama, anawasoma tabia zenu. Na inapofikia mahala ukaonekana wewe mama ndio una tabia mbaya, mwanao utakayemzaa atakuchukia na utasema mtoto wangu hanipendi. Tatizo ni wewe. Kwa hiyo muandae mwanao akiwa tumboni. Nataka niwapeni kisa cha kupatikana Maryam binti Imran. Anasema Allah tabaraka wa taala katika kitabu chetu kitukufu Qurani, surati Ali-Imrani aya 35. Idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fatakabbal minni innaka anta samiul alim. Alimuomba, anasema maneno haya ni Bibi Hana mama yake Bikira Maria, anayasema haya maneno, Mariam yumo tumboni. Anasema, ewe Mwenyezi Mungu, nimeweka nadhiri kile ulichokiweka katika tumbo langu kuwa wakafu kitakachokuja kutumikia dini yako. Na akiwa ana matumaini atazaa mtoto wa kiume. Na wewe Mwenyezi Mungu ndiye usikiaye na ujuaye. Lakini siku alipozaa akazaa wa kike, akasema, ewe Mola wangu, hakika mwanamke niliyompata ni bora kuliko mwanaume niliyemtegemea. Umerudi kutoka kazini, iwe saa 10 iwe 11, ingia ndani mpigie simu mume wako. Halo baby, uko wapi? Niko sehemu fulani, mwambie nimesharudi na kuhitaji nyumbani. Ingia jikoni, andaa chakula cha jioni cha mumeo. Jitayarishe rasmi kama mke uliolewa na umkaribishe mume wako kwa adabu na heshima na utiifu. Wanawake kuwa na kazi na vyeo na nyadhifa mbalimbali isishushe thamani ya wanaume. Wanaume ni viongozi na wataendelea kuwa viongozi, na wao ndio wanatakiwa watutawale. Cheo chako nje, ukiwa ndani wewe ni mtu wa fulani. Simamia majukumu yako ya malezi. Baba na watoto wako wanakutegemea wewe. Sehemu yoyote aliposimama mwanaume, nyuma yake yuko. Wa ilahuna, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ongeza makofi, ongeza makofi kwake. Maneno mazito kweli kweli. Ndio maana mimi nimekuwa mpole wakati anaongea. Nimekuwa mpole, dakika zikazidi kwenda tu na mwangalia. Akasema ngoja tuyaoge. Asante sana. Maneno mazuri na mazito. Tunaendelea kupokea salamu mbalimbali kutoka vikundi mbalimbali na taasisi mbalimbali pia. Upande wa ndugu zetu Christians, mwakilishi tupate salamu kutoka katika dini ya Kikristo, kiongozi, tusikie maneno mazuri ya kutujenga kiroho pia. Wote tunaamini Mungu yupo na ndo anayetulinda. Aliandaliwa kama yupo, nadhani hajafika, basi akifika tutawasiliana.
Wakati huo niombe kuleta tangazo lifuatalo kwamba kwa huduma ya upimaji na huduma ya chanjo ya uviko 19 pamoja na kupima VVU. Kwa siku ya leo kuna ofa imepatikana bure kabisa kujua afya yako. Kuna jengo jipya pale la darasa la 7, ni chumba maalum kimeandaliwa kwa ajili ya wewe kwenda pale. Kama unataka kujua afya yako basi fika pale, kuna wataalamu wa afya. Ni vizuri pia kujua afya yako. Wanapima VVU bure kabisa kwa siku ya leo. Wapo pale, nenda kaone. Lakini pia chanjo ya uviko.